Hapa Tanzania kuna mtizamo uliojengeka kuwa mfumo wa kodi umekuwa ni kikwazo katika uwekezaji na ufanyaji biashara. Na hili linathibitishwa na kuwepo kwa malalamiko dhidi ya mfumo wa kodi kutoka kwa wafanyabiashara na wawekezaji wa nje na wa ndani. Na kwa mujibu wa taarifa za Baraza la Taifa la Biashara TNBC, wafanyabiashara na wawekezaji wamekuwa wakilalamikia mambo kadhaa yakiwemo utitiri wa kodi, tozo na ada, sera za kodi zisizotabirika, viwango vya juu vya kodi, lakini pia rushwa, makadirio ya kodi yasiyoakisi uhalisia, kutosomana kwa mifumo ya kielektroniki hasa katika taasisi za utoaji wa vibali, leseni na huduma nyingine, lakini pia uwepo wa sheria na kanuni zinazokinzana na kuwepo kwa mwingiliano wa majukumu ya kitaasisi. Lakini serikali kwa upande wake nayo imekuwa ikilalamikia kutozingatiwa kwa sheria na miongozo ya kodi na ukwepaji wa kodi unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara na wawekezaji. Na msingi wake ni kuwa serikali yoyote inawajibika kulinda mipaka ya nchi, kuwahakikishia wananchi usalama wao na mali zao, pamoja na kujenga na kutunza miundombinu mbalimbali. Na kutokana na wajibu huo, serikali inatoza kodi na kutafuta mikopo na misaada kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa serikali na pia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sasa katika hali hiyo, wawekezaji na wafanyabiashara wasipolipa kodi ipasavyo, inadhoofisha uwezo wa serikali kutimiza wajibu wake kwa umma. Serikali pia inalo jukumu la kutunga sera nzuri na kuweka mazingira bora ambayo yatawezesha uwekezaji na ufanyaji biashara kushamiri na kuwawezesha walipa kodi kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Sasa ni vema kukumbuka kuwa kwa takriban muongo mmoja toka mwaka 2010-11 mpaka mwaka 2022-23 makusanyo yetu ya kodi yamekuwa chini ya asilimia 12 ya pato la taifa. Kiwango hicho ni chini ya wastani wa asilimia 15.6 kwa nchi za Afrika. Hivyo hatuna budi kuibua mikakati itakayotufikisha kwenye kiwango cha kodi cha angalau asilimia 15 au zaidi ya pato la taifa. Nchi nyingi ambazo tuko kwenye kundi moja la kipato cha kati cha chini zenyewe ziko juu ya asilimia 13. Kwa mfano, nchi ya Senegal wao wana asilimia 18.7. Zambia wana asilimia 16.8. Ghana asilimia 14.1. Cote d'Ivoire asilimia 13.9. Cameroon asilimia 13.3. Sasa ni kwa muktadha huo, serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imeendelea kufanya maboresho ya sera, sheria na mifumo yetu ya usimamizi wa kodi ili kujibu malalamiko ya wawekezaji. Na tumemsikia hapa Profesa Mkumbo ametujuza kuwa katika kipindi kifupi cha utawala wa Mama Samia yamefanyika maboresho 460 ambayo ni takriban asilimia 80 ya maboresho ambayo yamefanyika katika kipindi cha muda mfupi. Sasa nami naomba niyaseme baadhi ya maboresho ambayo yamefanyika katika kipindi hiki. Moja ni kurekebisha sheria za kodi ili kutoa vivutio vya kodi kwa wawekezaji na wafanyabiashara wa kimkakati chini ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. La pili ni kuweka utulivu wa sera za kodi ambapo viwango vya ushuru wa bidhaa vinafanyiwa marekebisho kila baada ya miaka 3 badala ya kila mwaka. Jambo la tatu ni kuendelea kujenga na kuimarisha vituo jumuishi vya huduma za uwekezaji na biashara, ikijumuisha ujenzi wa vituo 10 vya utoaji huduma kwa pamoja mipakani, yani one stop border post, ambapo vituo 6 vimekamilika na vinafanya kazi na vilivyobaki vinaendelea na ujenzi na uwekaji wa mifumo ya TEHAMA. Lakini nne ni kufanya mapitio na kuhuisha sera na sheria mbalimbali ili kuweka misingi mizuri na imara ya kusimamia mazingira bora ya kufanya biashara na uwekezaji. Lingine ni kuwianisha majukumu ya kitaasisi ili kurahisisha utoaji wa huduma. Lakini vile vile kuendelea kufanya mashauriano baina ya serikali na sekta binafsi kupitia Baraza la Taifa la Biashara TNBC. Maboresho mengine imekuwa ni kutoa vivutio vya kikodi ikiwemo kutoa misamaha ya kodi na kwa kiwango cha 0% cha ushuru wa forodha kwa bidhaa za mtaji na malighafi, zana za kilimo, ufugaji na uvuvi, dawa za binadamu na mifugo na dawa nyingine, vifaa vinavyotumika kuunganisha mitambo ya magari na malighafi kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa za dawa. Lakini pia kupandisha viwango vya ushuru wa forodha kupitia Umoja wa Forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo hivi karibuni ilikubaliwa kiwango cha juu cha ushuru wa forodha kuwa 35% ili kuhakikisha sekta ya uzalishaji na wa kimkakati zenye kuongeza thamani katika malighafi na mazao ya ndani ya nchi yanalindwa kikamilifu dhidi ya ushindani usio wa haki.